Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni kwenye kipindi chetu, kipindi cha jioni cha maswali na majibu. Nipo na ndugu yangu hapa, tunapenda kumuita mchungaji ama pasta. Swali langu kwako ndugu yangu, napenda kukuuliza ama uwaelezee watazamaji wetu kwa nini dini ya Adventisti wa Sabato ama kwa jina la kifupi mnaita dini ya Wasabato hamuamini ujio wa Kristo ama kuzaliwa kwa Kristo, wakati bado mnaamini kwamba ni kweli alizaliwa na mzazi wake ni Bikira Maria? Na kwa nini mnakuwa hamuheshimu mama aliyemzaa Bikira Maria, japokuwa mnakiri kwamba ni kweli alimzaa?
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Pia nawakaribisha wote ni na swali ambalo limeulizwa kutoka kwa ndugu yangu hapa. Ameuliza maswali jumla ni mawili. Swali la kwanza akasema ni kwa nini sisi Waadventista wa Sabato hatuamini habari ya kuzaliwa, yani siku ya Krismasi ambayo ni siku ya kuzaliwa ambayo inasadikika ni kwamba siku ambayo Yesu Kristo amezaliwa. Ni kiukweli kwamba dunia nzima sasa hivi imekuwa ikisherehekea Krismasi ambao walitenga tarehe ambayo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 kila mwaka wanasherehekea. Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote anayetambua siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu siku alipozaliwa, kwanza kuna ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa kimaandiko. Tukianza na ushahidi wa kimaandiko ni kwamba hakuna tarehe yoyote ambayo imenukuliwa katika Biblia inayosema Yesu Kristo amezaliwa tarehe 25 Disemba. Zaidi ya hayo, ukisoma kitabu cha Luka 2 mstari wa 26 inasema kwamba malaika Gabrieli alimtokea Mariamu mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeth, ndipo Mariamu alipata mimba siku hiyo. Kwa hiyo haikunukuliwa wakati sahihi ama mwezi upi ambao inasadikika kwamba Mariamu amepata mimba na Yesu akazaliwa wakati gani. Hiyo kulingana na Biblia haijanukuliwa popote. Lakini tukienda kwenye upande wa historia inaonyesha kwamba wakati Yesu anazaliwa mamajusi walikuwa wakichunga kondoo. Sasa na kulingana na historia pale Mashariki ya Kati ambapo Yesu alizaliwa pale Bethlehem ya Uyahudi, tunaonyesha kwamba ilikuwa ni wakati wa kiangazi, haikuwa ni wakati wa baridi ama kama inavyosadikika sasa hivi kwamba inakuwa wakati wa baridi ikifika miezi ya Krismasi ambayo ni miezi ya Disemba ambayo inakuwa ni wakati wa baridi, lakini wakati Yesu anazaliwa mwenyewe haikuwa ni wakati.